Naweza nikaieleza ya kuwa ni kama kwa Kiswahili ni kama usafi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa kiroho, the purity. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi katika safari yetu kama Wakristo nimepata watu wengi huwa wapendi kuhubiri ili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda nimekuwa nikiona in some sectors labda imetengewa kwa watu wa umri fulani ama umri fulani, lakini katika maisha ya Mkristo we must have purity. Bwana Yesu asifiwe. So nitaweza, hiyo ndio litakuwa funzo letu la leo, na ninatarajia ya kuwa sisi sote we shall be able to hear something from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza ningependa kusema ya kuwa kuwa msafi kiroho ama being pure sio tu kuweza kulinda sheria ama kuishi kulingana na kanuni za Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu niseme, sio tu katika mavazi, sio tu katika mambo yote, lakini ningependa kudefine purity as a spiritual force that unlocks divine access, authority and favor. Ningependa nirudie ya kuwa purity, it is a spiritual force that unlocks divine access, authority and favor. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Ya kuwa kuwa msafi kiroho ni nguvu ya kiroho ambayo ni kama funguo, inafungua kibali, inafungua what else? It gives us access to God. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you this. Ushaiona unafika wakati katika safari yako ya Bwana na Mungu unapata ya kuwa that there are some people that there are things that used to be important to them at one point but are no longer important. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme for example, mtu alikuwa anapenda kuomba, mtu alikuwa anapenda kuabudu, mtu alikuwa anapenda kupatikana katika ufalme wa Mungu ama kuishi kulingana na kanuni na Mungu, and then immediately in a stop, there is no desire. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wanasema that imefika wakati na hisi tu sihisi kukuja kanisani? It shows that kuna mahali ambapo njia, umejua kunayo njia ya kukutana na Mungu, na wakati hii njia inakatika, mara mingi chanzo kuu cha kuleta hiyo huwa inakuwa ni dhambi ama inakuwa kukosekana kwa purity. Bwana Yesu asifiwe. When there is purity, the desire to serve the Lord, it dries off. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo hakuna usafi katika ile njia ya kiroho, na nitaweza kuelezea mambo haya kwa undani vizuri ili tukaweze kulipata na kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. So for me, when I see someone that had the desire and the fire of God, ilikuwa ina ile chemichemi ya moto wa Mungu ulikuwa unabubujika ndani yake, na sasa imekomaa. Ina maana hii ya kuwa kuna mahali ambapo safari hiyo ilikatika. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuelezea ni jinsi hivi ndiyo shetani anatumia ili kuwafanya watoto wa Mungu wakuje kanisani, waombe, wamtafute Bwana, lakini kwa sababu hawana usafi wa moyo, usafi wa ndani, ina maana ya kuwa hawatakuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ili tukamshinde shetani, cha kwanza ni lazima tukaweze kuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe. This message is never popular. And in fact, nilikuwa nizungumzie urejesho, lakini Mungu akanielekeza asubuhi nilipokuwa kabla nitoke, akanielezea this is something that we can talk about. The church wants to hear this. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kubadilisha maisha yetu so that we may be walking Christ, wa Kristo ambao tunatembea katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you an example. Let me give you an example. Let me give you an example. Ningependa tukaweze kusoma Tukaweze kusoma kwa Biblia, tukaweze kusoma kwa Biblia. Kuna mahali hapa katika kitabu cha Exodus, mahali ambapo Kutoka, mahali ambapo Mungu anataka kukutana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mahala pale anamwambia Musa ya kuwa Musa, acha ukaweze ukaambie watu wale wakaweze kujipanga, wakaweze kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. How many have read that part whereby God wants to meet his people? Na anaambia watu ya kuwa katika mlima huu pale chini, acha ukaweze kuweka ua, put a fence. Bwana Yesu asifiwe. So that anything that is unclean, let it not pass by. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kuwa Mungu aliwaambia na akawaambia ya kuwa kwa hizi siku ambazo mnangojea ni mkakutane na mimi, ningependa mkaweze kujitayarisha. Nani anajua hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kujua kama nyinyi ni wasomi wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Exodus chapter, acha tusome Exodus chapter 34. Exodus chapter 34. Exodus chapter 34. Exodus chapter number 34. Kama uko mahala pale sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So Exodus chapter 34 verses 4, the Bible says, so Moses chiseled out two stone tablets like the first one and went up to Mount Sinai in the early morning as the Lord had commanded. And he carried two stone tablets in his hand. Then the Lord came in the cloud and stood there with him and proclaimed his name, and his name, the Lord. He passed in front of Moses, proclaiming, "The Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger." Bwana Yesu asifiwe. So unapata inatendeka hivi ya kuwa Mungu ako tayari kuwapatia wana wa Israeli zile amri zake 10. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwelezea Musa ya kuwa mkajiandae ili nikaweze kukutana na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho kinafanyika ni ya kuwa Mungu anawaelezea watu hawa na anawaambia ya kuwa mimi ninaenda kuwapatia sheria, lakini sheria hii ninataka nikaweze kukutana na nyinyi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So what happens is that God, Mungu anamwelezea Musa, tayarisha mawe haya ili nataka nikaweze kukuandikia sheria. Na Mungu anapoelezea anawaambia ya kuwa ile ua mahali pale ambapo pale ile ua iko wasikaweze kulipita. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kustajabisha ni ya kuwa Mungu anapokuja kunakuwa na radi, kunakuwa na mambo hayo yote. Watu wanaogopa na wanasema, Musa, sisi tungependa wewe ndio ukaongee na Mungu kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu walijihisi kana kwamba hawakuwa sawa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So one of the ways of us to meet God, for us to encounter God, for you to walk a victorious life in the house of God, in your salvation, inaanzia from the place of purity. Bwana Yesu asifiwe. Bila utakatifu jinsi tunavyoliita, hatuwezi tukamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We can pray, we can do all of these things, but yet kutakuwa tuna ile kigezo, kutakuwa tuna ile that barrier that we cannot reach. Bwana Yesu asifiwe. Why is it? Because I've reached to a point and I was like, why is it that sometimes, let's say unaombea pepo fulani iondoke na mara mingi haiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Ama mara nyingine unaishi hata nayo na we mwenyewe ulijui. Bwana Yesu asifiwe. Why? Why is it? It is because kuna ile kiwango cha utakaso ambacho hatujaweza kulifikia, na wakati tumelifikia litaweza kutufanya tutaweza kuwa watu ambao wako sensitive in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa kuzungumzia vigezo ama dimensions of purity. Bwana Yesu asifiwe. Dimensions of purity.
Na ya kwanza nitaanza ya kwanza, dimensions of purity ama vigezo vya purity ni ya kuwa there is number one, there is a purity of the heart. Bwana Yesu asifiwe. There is a purity of the heart. Mtu anisomee Matthew chapter 5 verses 8 and mwingine atusomee Proverbs chapter 4 verses 23. Tukienda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia usafi wa moyo ina maana gani? Ina maana ya kuwa that there is our, katika moyo kuna tamaa na there is desires and motives. Bwana Yesu asifiwe. Na every time when our heart is pure, someone ameipata kwa haraka tu time.
Amen. Mathayo 5 kuanzia mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haya, mwingine Proverbs 4:23. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Please let us wasomi wa Biblia.
Proverbs 4:23 says, "Guard your heart with all vigilance, for from it are the sources of life."
From it are the sources of life. Guard your heart. Mbona Biblia inataja ya kuwa Mungu anatuambia na ni mara kadhaa katika Biblia Mungu anatukumbusha ya kuwa lilinde moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo utakaso inaanza kwanza kwa moyo. Purity begins from the heart. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikakuelezee. Umejua you can be coming to God and you are praying, but your heart has another motive. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wapendwa, unaomba Mungu, unaomba Mungu, Mungu nipatie gari so that ndugu Ibrahim anaponiona akaweze kunisifu. Bwana Yesu asifiwe. That is not the right motive, kwa sababu the motive is wrong. The prayer is right, the motive is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kuwa wakati ambapo our hearts are pure before God, then we shall be able to encounter God. Bwana Yesu asifiwe. But when your heart is not pure, you are standing in the presence of God, but your heart is not pure, ina maana unatumia nguvu ya ugali. Bwana Yesu asifiwe. Let me just say it as it is. But the moment your heart is right with God, then your motive and your desires will be aligned according to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. So may we today make a choice that God, my motives and my desires. Ninapoomba Mungu nibariki, ninapoomba Mungu nifanyie hii, unifanyie hii, unifanyie hii, is my motive right? Bwana Yesu asifiwe. Je, sababu ya mimi kuomba hilo baraka ama mimi kuomba jambo hilo ni la kusudi la Mungu akaweze kupokea utukufu ama ni kusudi ili mimi nikapokea utukufu? Bwana Yesu asifiwe. A lot of us, we have prayed for so long, but yet our motives have never been right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko ili watu wakanione, ili watu wakaseme hivi, ili watu wakafanye hivi. But we have to check our motive and our desires. So we need the purity of the heart. Bwana Yesu asifiwe. That is where it begins, kwa sababu unaona vile let's say polisi wako na headquarter. In our salvation, our headquarter is within the heart. Bwana Yesu asifiwe. Because it is through the heart that you believe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia moyo ndio unaamini na unaokolewa. Na unless your heart is pure, we cannot see God. Bwana Yesu asifiwe. So inaanzia mahala pale that our hearts need to be pure. Number two, there is a purity of the mind. Bwana Yesu asifiwe. There is a purity of the mind. Ningependa mtu atusomee Second Chronicles chapter 10 verses 5 na mwingine atusomee Psalms 119 9 to 11. Na kitu moja ningependa kusema ni that purity begins in the mind. Bwana Yesu asifiwe. The other day nilikuwa if someone amepata anaweza sema amen, alafu nitampatia nafasi asome. The other day nilikuwa naona, aya soma.
Amen. Second Chronicles chapter 10, verse 5. It says, He said to them, "Go away for 3 days, then return to me." So the people went away.
Can I just continue?
King Rehoboam consulted with the older advisors who had served with his father Solomon when he had been alive. He asked them, "How do you advise me to answer these people?" They said to him, "If you are fair to these people, grant their request, and are cordial to them, they will be your servants from this time forward."
To forward.
This time forward.
Amen. Amen. Wacha tu hapo. Someone mwenye amepata Psalms 119 9 to 11.
Zaburi mlango 119 kuanzia mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Nisije nikakutenda dhambi. And there is this verse, Philippians 4:8. Hiyo ndio ilikuwa like my own verse. Hizi zingine natumia tu for illustration. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, the devil, shetani ameinuka kwa wakati huu. The other day I was seeing kwa social media that kuna watu wana watch Netflix. Bwana Yesu asifiwe. And right now Netflix ukiangalia show za watoto, wale mnaekenga watoto show, kuna Cocomelon, kuna hizi show za watoto. Saa hii kuna vile watu wa ulimwengu wameamua kuweza kuweka vitu vya transgender na hizi vitu vya LGBTQ mahala pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na niliona video moja ambalo lilinistaajabisha sana, ni ya kuwa watoto wadogo wanaonyeshwa ya kuwa mwanaume kwa mwanaume iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa unaona wanaonyeshwa pale ya kuwa hao watu wawili wako katika uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata kuwa it is high time we have to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Especially with the life of our children. Kwa sababu pale chini ndio wanaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo mawazo yao ama akili yao imechafuliwa, utapata ya kuwa the purity of the mind won't be there. And there is how when you think about something, you will always do it. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzanga kwa moyo, inaanza kwa moyo, unatamani, unatamani, unatamani. And then ya pili inakuja ni ya kuwa unaanza kulifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati unasema, ah, wacha nifanye. Tunaishi kwa rehema. People say that. Bwana Yesu asifiwe. People say, ah, tunaishi kwa rehema. Hapana. We live under grace. But one thing that I would like to say is that there will be judgment for every action that we do. Bwana Yesu asifiwe. So ina maana we have to be very careful about whatever we put in our head. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaanzia number one, from even the music we listen to. Praise be to God. This is so unpopular. If you say it, watu wanasema unaingilia watu. But the standards of God will never be lower. Bwana Yesu asifiwe. Things will change, seasons will change, but the standards of God will still remain. You can't sit down. You want your child akue, let's say akue anaishi kulingana na sheria za Mungu. But yet even the things you put for them, Bwana Yesu asifiwe, they are not attracting the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. They have to begin from there. Sisi watu wakubwa, je, you know what is right and what is wrong. Bwana Yesu asifiwe. But most of us, we choose what is wrong kwa sababu it is trending. Ni kitu imesambaa kote. Sasa kila mtu anafanya, pia mimi nitafanya. It is high time we have to make a choice for us to have the purity of the mind. Bwana Yesu asifiwe. Today najua watu watanyamaza, hata watasema amen. But it is better let it be said as it is so that nisaidie mtu. Bwana Yesu asifiwe. The purity of the mind. The purity of the mind. Mawazo, mawazo, mawazo. You see, let's say you come here, you want to sing. And you come here, number one, in your mind uko na mawazo.
Mawazo ya nyumbani, mawazo ya uchungu ama mambo hayo. You will find number one, you won't fulfill your full potential. Kwa sababu kutakuwa na ile barrier, kwa sababu there is no purity of the mind. But come here, you have prayed, you have sought the Lord, and then Mungu amefanya mawazo yako ikakuwa rahisi. You will find that the presence of God will come even without struggle. Bwana Yesu asifiwe. I hope tunaelewa. Are you understanding? Turn to your neighbor. Are you understanding? Praise be to God. And what is the way, how can we build our mind? How can we tunaweza tukakuaje na usafi wa kimawazo? Number one is by meditating upon the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Joshua 1:8, when we meditate upon the word of God, that meditate on these words day and night. And when you do that, you shall have the purity of the mind. Number three, the purity of speech. Yaani usafi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nao ningependa kusema watu wengi wameweza hapa. By the way, someone can preach so well, lakini ukasikia maneno ambayo inatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia maneno ambayo inatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Then you know this person is not in the way. Bwana Yesu asifiwe. By the way, we have to watch our words. And let me just say this. In the book of Ephesians chapter 4 verses 29, na mwingine atusomee Colossians chapter 4 verse 6. Acha nieleze hivi, maneno mara mingi hudhihirisha ni nini kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. If I want to know what is in your heart, I will know from what you are saying. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu if I want to know whether you are a defeated Christian, wewe ni mtu ambaye utakuwa unasema, "Hey, mimi nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa." I know this is a defeated Christian. Bwana Yesu asifiwe. But if you are someone that speaks very victorious over your life, unasema ya kuwa mimi najua mimi ni zaidi ya mshindi, mimi ninajua nimeponywa. Bwana Yesu asifiwe. There is power in the purity of speech. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anyone amepata Ephesians 4:29?
It says, "You must let no unwholesome word come out of your mouth, but only what is beneficial for the building up of the one in need, that it may give grace to those who hear."
Oh yeah. Haya, Colossians 4:6.
Inasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Upate kujua jinsi iwapasavyo kujibu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. By the way, it is not everything you will answer. Bwana Yesu asifiwe. In order to protect your purity of speech, it means not everything you will have to respond to. Bwana Yesu asifiwe. Mimi there is one lady I've seen. She's a wife to a gospel musician. Lakini mara mingi naona watu wanamtukana, pia yeye anaamua anatukanana. Bwana Yesu asifiwe. And you ask yourself, is this person really born again? You know, when you are born again, there is a standard of speech that we expect from you. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu ni masengenyo that is full in our mouth. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu words that are from the world that are full within us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujagundua siri za kuwa wasafi katika maongezi. Bwana Yesu asifiwe. There is a standard. If you go to the military, when a commanding officer anakuambia that, "Sir, go attack that land," utasema kuna lugha ambayo wanatumia mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Utasema, mwingine anasema "Roger that," mwingine anasema all of this, because it is a language for that particular area. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuja katika maisha ya Mkristo, there is also a language. Kuna some words or some maongezi zingine nikisikia mkipiga hiyo story, I'm always like, this person anahitaji, you need consecration. Bwana Yesu asifiwe. You need something more. You need purity of speech.
Kwa sababu we can walk in power, but whenever, wakati ambapo tunatembea katika njia ama tunaongea kama watu wa dunia, hakutakuwa na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ibada hakutakuwa na amen, lakini it is better let it say it. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ile kusema over my dead body, hapana. Bwana Yesu asifiwe. The body doesn't belong to you. Praise be to God. It belongs to God. Hallelujah. That over my dead body. Oh, sijui damu yangu, sijui nikienda, sijui what? What are those? Praise be to God. Mimi mnipende. Praise be to God. There is purity in speech. Bwana Yesu asifiwe. If you are a mother, please, purity in speech. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuelezea let your conversation be seasoned with salt. Bwana Yesu asifiwe. Some of us, our conversations are ni zile za kudunisha mtu moyo na kumtoa na kumfukuza hadi akatoke nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushaisikia mtu akisema mimi nilitoka kanisa kwa sababu mtu aliniambia tu neno moja na sikuwahi rudi? Na najua wako wow, ni kanisa ingine, ni kanisa ingine. Ni kanisa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ambao aliambia tu mtu neno moja. By the way, kuna watu ni wako na maneno makali. By the way, do you know there is how mtu anaweza kukukata na maneno? Bwana Yesu asifiwe. And their words are so, they are not meant to be. Bwana Yesu asifiwe. I don't mean that correction is wrong. Bwana Yesu asifiwe. But one thing I mean is that accept whenever we are mentioning, whenever we are mentioning, whenever we are talking about the things of God, our conversations, maongezi yetu yanafaa yakakue yamejawa na chumvi, yamejawa, they have been seasoned with salt. And by the Biblia inatuelezea na tukaweze kujua jinsi we can respond to different people. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile utaongea na mtoto, kuna vile utaongea na kijana, kuna vile utaongea na mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu hawajagundua, kuna watu, you are a young man but yet you are at a position of correcting elders. Bwana Yesu asifiwe. That is not being pure in speech. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unapata ana nini hivi macho ya their elders. Bwana Yesu asifiwe. Ati because now someone has been given an opportunity, let's say to minister here, you are now at a position, let's say now you feel like, mimi now I, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo Mungu anataka tukaweze kuwa nazo, and one of them is a purity of speech. Bwana Yesu asifiwe. Tukawache fitina. Praise be to God. Unajua, it is high time the church is taught some of these things. Tumezizoea sana mpaka tunaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. But there is a purity in speech. And when you discover this, then whenever you go before God, unaona you cannot use the same mouth to speak evil and the same mouth to praise God. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't just apply. Your speech must be seasoned with salt. And when you discover hii siri, then hatutaweza kung'ang'ana. Na ndio maana Biblia inasema do not let any unwholesome talk. Maongezi zingine by the just escape and say no, I won't talk about that. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't make you wewe ni mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine they feel ushaona by the ushaenda, nilikuwa nasikia sio hapa. Nilikuwa nasikia mtu anasema saa zingine mnaenda mahali ama mnaenda kwenye sherehe fulani, alafu ukishasikia watu wameshasema hapa si kila mtu ni mkubwa, hapa si kila mtu ni mkubwa, you just know the next statement that is going to come there, or maongezi yenye inaenda kutoka pale sio ya Mungu. Oh, pole, pole. Mimi ni Bwana Yesu asifiwe. Purity in speech. Ukishasikia watu wamesema sisi ni watu wakubwa hapa, jua hapo kunayo shida. Number 4. Number 4, mtu anaweza tusomea 1 Corinthians chapter 6 17 to 20.
1 Corinthians chapter 6, 17 to 20. And I want to talk about the purity of the body. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa kimwili. Praise be to God. Na nilipoanza niliwaelezea ya kuwa that purity sio tu katika mambo ya kiroho, pia katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. What do I mean with this? As long as we are children of God, there is that expectation that God needs us to be. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo ambao, let's say, please, I understand we pray a lot. Bwana Yesu asifiwe. Umejua kuna mtu anaweza akatumia hii microphone and you the next person ukikuja kuitumia itakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu number one, vile iko ama vile imepakwa mate kila mahali haitaweza kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. When I talk about purity, I mean also lazima tuka maintain usafi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. You need to brush your teeth. There is a speaker that you need to brush your teeth. Bwana Yesu asifiwe. You need to be very clean. Hallelujah. Ama hapo nakuza. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekutouch sema amen. Kupea neighbor yako haifai. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Naona watu wataki kwa sababu wanajua naguza nagonga ndipo. So here is the thing. By the if you are a brother and let's say unapohubiri hapa ama unapoomba unapata kuwa there is how you always sweat. Please tafuta a nice cologne. Bwana Yesu asifiwe. Perfume siku hizi hata kuna ya 150. Bwana Yesu asifiwe. The purity, it begins from the outside and to the inside. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. We have to make sure that we maintain the purity of the body. Number two, let me say this. Mara mingi watu wanapohubiriwa about the purity of the body, people think that mara mingi mimi naweza nikahusiana na mtu fulani katika njia hii and we think there is no consequence. Bwana Yesu asifiwe. There is consequence. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea hivyo naongea kwa sababu tuko na watoto. Praise be to God. The Bible inasema, Biblia inasema hapa in the book of First Corinthians. I don't know if there is someone mwenye ako pale. Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Therefore honor God with your bodies. Bwana Yesu asifiwe. There is one thing about building power and capacity in the world. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaonanga mtu anaekelea mtu mkono, mtu labda kama alikuwa na pepo anatoka, mtu kama alikuwa hivi ama mtu anapona. How do you build that? It does not mean it is something yenye mtu anaokota huko. It means it begins from the place of purity. Bwana Yesu asifiwe. And God by the takes that seriously. Kwa sababu wakati ambapo watu wawili wanakutana unapata ya kuwa inakuwa mara mingi inakuwa ni ya kuwa ni kama a covenant. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa a covenant. So hebu imagine umetoka hapo umeenda hapo, umetoka hapo umeenda hapa, umetoka hapo umeenda hapo, umetoka hapo umeenda hapa. It shows you have made covenants with a lot of people. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anapolala ataota ndoto za kumshtua. Ataota ndoto anakimbizwa. Bwana Yesu asifiwe. Now I'm speaking from the wisdom of God that you will have this struggle kwa sababu there is no purity of the body. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. There is no purity of the body. It begins there. It begins there. If you want to access the power of God, if you want to access the raw power of God that brings healing, that is able to deliver people, you have to maintain the purity of the body. Bwana Yesu asifiwe. We have to maintain that. Kwa sababu the moment you don't do that, then shetani anatumia. Let's say umeenda kwa kesi, umeenda kwa koti. Koti kuna kesi. The moment, let's say vile siku hizi kuna CCTV, kunayo video ilikushika ukifanya jambo fulani. Unapoenda kwa koti, Huyo ule anayekushtaki atalitumia lile video kama evidence, na jinsi hivyo ndio shetani anatumia. Shetani wakati anagundua ya kuwa hatuko wasafi kimwili, anatumia hiyo kama chanzo cha kuweza kufanya maisha yetu ikakue ya kuteseka na kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Do you not know that when there is no purity of the body, mara mingi huwa inaleta kuchelewa, delay in our things. Bwana Yesu asifiwe. Have you asked yourself, why in my life are things delaying? Why in my life are things not happening like this? Ninapohubiria hivi pia mimi najihubiria. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ni mimi tu, but by the wisdom of God, when God leads me like this, it means that there is something that God wants to do in our life. Bwana Yesu asifiwe. And he wants to begin with us, all of us, that we may move to another level. You know, this message is not popular because it is what it is. And many people of us, we have forgotten we are going to heaven. We have remembered that, hey, I want the wealth of this world. Bwana Yesu asifiwe. You can have everything of this world, but the moment we lose our soul to the devil, ina maana shetani atatutesa hapo ulimwenguni. We will never enjoy the good things of this land, kwa sababu we have failed at this part, whereby Mungu anatuambia that our bodies are the temple of God. There is that next verse. That next verse after hii, sijui ilikuwa inasema nini? The same book. The same book, hiyo 1 Corinthians 16:17. Mmesoma yote kweli? 17 to 20.
17 inasema, lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Continue.
Hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Endelea.
mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili zenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili zenu. These are not my words. Bwana Yesu asifiwe. Haya si maneno yangu. Mtu anaweza sema oh nili, but one thing that I would like to say is that the word of God is there and we have to read it to understand. So Biblia inatuelezea leo that our bodies, mwili zetu sio zetu. Ni kama tumepewa na Mungu ili tukaweze kuzilinda. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na hii ndio maana unapata changamoto inakuwa that someone is a man of God and yet unapata mara mingi someone anaoa bibi wawili. And most of the times we find and we come and look at it na tunasema rehema. Bwana Yesu asifiwe. It is not grace. It means there is an error somewhere. Bwana Yesu asifiwe. There is an error. There is an error somewhere. It means when you are a man of God, Biblia inataja ama a woman of God, let's say that way. Kuna jinsi Biblia inaweka hiyo na sheria ya Mungu iko mahala pale ya kuwa that we have to take care of our bodies. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu let me say this, maybe there is something that God wants to do to your life, na ndio hii hapo unaiona, ndio hii, and then you make mistake. By the way, do you know most of the time that thing huwa inapotea? Bwana Yesu asifiwe. Look at it. Kuna mtu there is something alikuwa apate, ama there is an opportunity you are waiting for, and then mtu akafanya makosa. Mara mingi hiyo kitu huwa inapotea. Mbona? Ama alikuwa na kibali fulani ndani yake, alafu akafanya makosa. Mara mingi hiyo kibali inapotea, haitarudi jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujagundua ya kuwa makosa ilianzia wapi, na makosa huwa inaanzia hapa. Praise be to God. So I would like to charge us. These speakers are not okay. I would like to charge us today that as we walk with God, let us remember. Bwana Yesu asifiwe. Let us remember that we are still going to heaven.
But kabla tujafika mbinguni, Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kulinda mwili zetu na kuwa of the purity of the body. It is so hard to preach this kwa sababu people look at it from a different perspective. But by the grace God ametupatia katika maisha yetu, He gives us authority to say these things. Kwa sababu it is for us to help you. Kwa sababu Biblia inasema that as the servants of God, we will be judged harshly. Bwana Yesu asifiwe. God will judge us harshly the moment we don't minister this. Nitakuja nihubiri, nikuhubirie kuhusu urejesho. God will restore your life. God will restore your vehicle. God will restore your destiny. Lakini hatujaanzia kwenye mzizi. So ninaposema hii tunaanzia kwenye mzizi. Na hapa ikiwa sawa, hii ingine itakuja. Bwana Yesu asifiwe. This other one will come. And that's why utapata mtu ni ibada analala mara mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni ibada unalala, brother unalala tu. Unalala. Ina maana kuna kitu ilikufa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ilikufa ndani. Kuna kitu. Kwa sababu acha nikwambie, usingoje Nigeria, mtu atoke Nigeria ndio kuja unamsikia hadi uko, hadi unasimama una shout hallelujah, unainua kiti. Unajua most of the time we do it that way. Mtu anapotoka nje ndio tuko hallelujah. Lakini neno linapohubiriwa ile ni upendi unalala. Ina maana kuna kitu ilikufa. Because the moment ile chemichemi ya uwepo wa Mungu iko ndani yako, utapata mara mingi you will be able to walk with God. Bwana Yesu asifiwe. Number 5. Hapo nimeona watu wamenyamaza, hata watu wananiangalia wanashangaa, Ibrahim, nini hii umeleta leo? Tulidhani utazungumzia baraka, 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 baraka. Umeleta utakatifu kwa kanisa? Hapana. One pillar of the church is number 1, watu wajue msalaba wa Yesu. Yesu alikufa msalabani. Number 2 ni utakatifu. Ya tatu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yote yakikombainiwa, utajua ya kuwa ninafaa nikaweze kutembea na Mungu kwa jinsi hii. And we will be able to bear power. We will be a church that carries power. Bwana Yesu asifiwe. Don't you look to a time that we can to surpass huko. Tuseme hata Mungu umetubariki nao hapa tuko kidogo. Kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatafuta miujiza. Na hii miujiza haipatikani kwa sababu watu wengi wamesahau. Na hata acha nikwambie, hata tukuombee leo tukutolee mashetani, lakini hujaenda na ukaweza kulinda hii kitu na nazungumzia leo, utapata kuwa mara mingi hiyo shetani itarudi, hiyo pepo itarudi na itaweza kukutesa na kukusumbua. It has reached to a time whereby Christians you have to say, I am tired of my life delaying. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Naona kuna watu wako wanashangaa nini. Acha nizungumzie ile la mwisho. Number 5, purity in relationships. Purity in relationships. 1 Timothy chapter 5 verses 2. 1 Timothy chapter 5 verses 2. 1 Timothy chapter 5 verses 2. Acha nisome kwa Kizungu, inasema treat younger men as brothers, older women as mothers, and younger women as sisters with absolute purity. Kwa Kiswahili ningependa nipate kwa Kiswahili. Alafu nizungumzie tu these things I'm going to mention them kwa sababu time yangu imeenda. And then we shall be blessed. Umepata kwa Kiswahili? Timotheo wa kwanza, umepata?
Amen. Timotheo wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 2 nasema, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike, katika usafi wote. Uwaheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe.
Wacha tu hiyo, wacha tu hiyo. What do I mean with purity in relationships? Ina maana by the way, Lazima tukaweze kukua. Tunapokuwa na marafiki lazima kukuwe na boundary. Bwana Yesu asifiwe. Not everyone you just hug, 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 hug. Not everyone you just do that. Bwana Yesu asifiwe. Not everyone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki wenye ni wanakuelekeza pabaya. Bwana Yesu asifiwe. And this thing you will tell me whether tunapenda or not, you will tell me these things they happen. Kuna marafiki ambaye ukiwa naye yeye anakuelekeza kwa Mungu. Kuna rafiki ukiwa naye yeye ni kwa dunia. Kama uko unasikiza wimbo fulani unajipata unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu there has to be purity. We have to be very careful about the friendships we keep, about the people our children play with. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the moment we don't do that, our children, you will say mimi niko sawa, but yet you don't know. Praise be to God. I'm speaking by the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kama ni kama mimi nimetoka kwa dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. As I'm speaking to you also, I'm speaking to myself that this word may it help me also. Because I desire that one day may we see. And let me tell you, hatuwezi enda, siwezi nikatoka hapa niende nihubiri Ghana ama Tanzania if my purity level is not to a particular point. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu amechapwa na shetani kofi? Ushaona mtu amefukuzwa, ameraruliwa manguo na shetani? It is because kuna mahali tunaanzia. Bwana Yesu asifiwe. And purity is a foundation. Bwana Yesu asifiwe. Let me talk about one last thing. There is purity in worship. Bwana Yesu asifiwe. John chapter 4:24. God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and in truth. John chapter 4 verses 24. John chapter 4 verses 24. God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and in the truth. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja mbele ya uwepo wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. There must be purity in worship. Ushaona mtu, mimi the other day mtu alikuwa ameniambia, Ibrahim, mimi ukaniite nikaweze kuhubiri ama nikaweze let's say niwaite hapa ni worshipers, ananiambia nitakutumia rate card, hatutakosana bei. When I heard that, I said I cannot invite you, please stay with your gift. Si, kwa sababu there has to be purity in worship. Bwana Yesu asifiwe. Ama you are a servant of God, you are a minister of God, una worship Mungu. Na mara mingi watu wanapo worship, wewe umekaa huko tu unatingiza kichwa hivi, unatingiza kichwa hivi, unatingiza kichwa hivi. Wakati ambapo umeitwa ndio unaanza ah, ya, ta, ta, ta. Eh? Bwana Yesu asifiwe. We understand you carry power, but there has to be purity in worship. Bwana Yesu asifiwe. When people are worshiping, what are the ways that God tells us to do? There is lifting of hands, there is bowing down, there is kneeling down. Sio kukaa na kuangalia watu hivi na kuangalia mtu ameweka makeup gani, macho yake amechora aje leo. Bwana Yesu asifiwe. That is not worship. There has to be purity in worship. Ushaona mtu, watu wanaabudu Mungu, watu wamezama kwenye uwepo, mtu anachekacheka, unashindwa, what are you laughing about, my dear? Bwana, eh. When we are in the presence of God, imagine the 24 elders of heaven, 24, one elder anachekacheka. Ushasikia in the scripture, ushasikia, I know God in heaven laughs. Hiyo verse mnaiquote sana eh? Mungu kwenye kiti chake cha enzi anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anacheka na kufurahia. Si anacheka wewe ukicheka unaleta mzaha kwenye where serious things are. Sema uende kwa jeshi, watu president anapita, alafu wewe anapita hapo kando yako unaanza kucheka. My friend, you will be sacked, you will be sued na utaambiwa kwa sababu kuna ile kanuni ambayo tunafaa tufuate. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, finally, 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 the power in purity. I'm just going to mention them, alafu nitaweza kumaliza. Number one, purity, it gives us access to the presence of God. Hii utaweka Matthew chapter 5 verses 8 na Psalms 24:3-4. It gives us access and sustenance of the presence of God. Yaani inatupa upenyo wa kiroho na kuweza kulinda uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
If you want access to God, you have to take care of this thing we are calling purity. Number two, if you want divine favor that leads to promotion, it begins from purity. If you want divine kibali ama ukitaka kuinuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Kibali, by the tell me someone. The other day nilikuwa nasikiza na Nathaniel Bassey. Nathaniel Bassey anasema, si ati hata yeye anasema ni ukweli, ya kuwa kwa YouTube page yake angekuwa ni mtu anataka pesa, hiyo YouTube angeimonetize na angekuwa anapata almost $1 million kwa kila ibada. Lakini huyu ni mtu kwa sababu amejua ya kuwa hii ni kibali ambacho Mungu amenipatia, ataweza kulimonetize. Na unapata if you want divine favor, and you can see when he worships is different from other ministers. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu imejengwa kuanzia mahala pa takatifu. So if you want divine favor and promotion, here you can read Psalms 84 verses 11. Inasema, "For the Lord God is a sun, the Lord bestowed favor and honor. No good thing does he withhold from those whose walk is blameless." Bwana Yesu asifiwe. By the Mungu hatakataa kukupatia kitu mzuri when you are right. Bwana Yesu asifiwe. Tell me someone that has walked faithfully with the Lord and he was right and then Mungu akakosa kumpatia ama kumuinua. God will lift you there. Number three, it gives us spiritual power and authority. Inatupa nguvu ya kiroho na mamlaka. If you want authority, by the way, you can see how I'm speaking. Like if you come ukinipata nikiwa peke yangu, mara nyingine unapata I cannot speak like this. Bwana Yesu asifiwe. Because when you are with God, He gives you, anakupatia mamlaka. And that's why I'm able to tell a demon, "You demon, you don't belong here. In the name of Jesus, come out." It is not because that ulizaliwa jinsi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. It begins from a place. Bwana Yesu asifiwe. Inakupatia nguvu dhidi ya shetani. Hiyo you can read 2 Timothy 2:21. 2 Timothy 2:21. Number four and the last one, ukitaka, if you want to sharpen your discernment, ukitaka kusharpen your discernment, tuseme ushaona, by the way, unaweza ingia, kuna time tumeingia na mtumishi, tumeenda na my brother Reni, tumeenda in a particular church. The moment we entered there, those people were saying kuna vile mtu alikuwa already, unaona tu hii na unaona hii ni pepo, but now for them wako achana huyo ako na sijui roho fulani. Nikakuwa like hapana. So we didn't do much kwa sababu sisi tulishaambiwa hiyo ni roho fulani, but we were like this one within our hearts, it is another spirit. It is not the spirit of God. So if you want to sharpen your discernment, ili ukaweze kuwa mwenye ako sensitive katika mambo ya Mungu, ina maana lazima hiyo ni nguvu moja ya kuweza kulinda utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And then the last one, the last one kabisa. The last one, the last one kabisa. It is a weapon against Satan. A weapon against Satan. Inasema James chapter 4 verse 7. Inasema, "Submit yourselves then to God and resist the devil and he will flee away from you." John 14:30. "The prince of this world comes, he has nothing in me. He has nothing in me." Bwana Yesu asifiwe. One of the best ways ya kumshinda shetani. Why do you always say, mbona wanafunzi wa Yesu walipoenda wakasema tumejaribu kutoa hii pepo fulani lakini imekataa. Yesu akamwambia, "Take 3 days, go and fast." This one can only be removed through prayer and fasting. Why? It is because when you pray and fast, unaua mwili na unajenga moyo, unajenga roho. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojenga roho inakupa nguvu. Look at it. If we were to take 3 days and fast and then we come here to a service, you will see the power of God happening kwa sababu already tumeingia katika mahala patakatifu. But if we come, na mara mingi ndio maana mimi wanasema, please don't come here when you know you are not prepared. You have not prayed, you have not consecrated yourself. Kwa sababu shetani hutampiga hivyo, kwa sababu hivyo atakuangalia na aseme ule ule ni wetu.
Ule ni wetu. Na umejua the moment wewe ni wa shetani, shetani anacheza mbele yako na wewe hautamgundua kwa sababu wewe mko the same kwa njia moja. But when you are in the spirit, utapata kuwa utaweza kugundua na Mungu atakufunulia, atasema hii ugonjwa ya mtoto wangu sio ile ugonjwa ya kawaida, hii ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapomwombea utapata anakuwa sawa. Mbona? Ni kwa sababu purity, you can use it as a weapon. As a weapon. Kama hujaikuwa na any weapon, one of them is purity. Above fasting, above all of that, one of them is purity. Is purity. Na hata Mungu alipokuwa ananena na wale watu wake, wale Walevi, aliwaelezea ya kuwa if you are going to come to God, please wash your garments. Osheni nguo zao. Si unaona zile nguo, zile robe za wale watumishi, ilikuwa inabidi wanaosha kabla ya wao kukutana na Mungu. Mbona? Ni kwa sababu Mungu wakati ambapo tuko safi mbele yake, then anatupatia ile access to the presence of God. I want you to try this. If it fails, come to me and tell me then your God is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Even try. Take some days before God, seclude yourself from any other thing and tell God, I want to dedicate this time with you. Ama I want to walk right with you. And then you come at me one year and tell me the difference between you na yule mtu mwingine ambaye anaishi jinsi anavyoishi. Kutakuwa na tofauti kama mchana na usiku. Kwa sababu uwepo wa Mungu, if you want to maintain the presence of God in your life, lazima tukalinde utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Let us pray. Father Lord, in the name of Jesus, we thank you. Thank you for today that you have given me opportunity. Baba, nikanene neno lako. Jehovah, I have delivered it, oh God, as you put in my heart. Father, Jehovah, I'm sorry, oh God, for and I repent, oh God, even for anything that I might say that is contrary to your will. But, oh Father, it is my desire and prayer that, Father, that may you help us as your church, that even as we continue to walk in purity, that, Father, may we see you in our worship, may we see you in our praise, may we see you in everything that we do. Oh God, Baba, may you restore even the fire of anyone that, oh Jehovah, that in any way, oh God, might be feeling that, oh God, they went away contrary to your word. It is my prayer that, Father, you are going to forgive them. You are going, Abba Father, to restore them back to yourself. Indeed, King of Glory, Abba Father, if there is any spirit of stagnation, oh God, of delay, that has held your people back because, oh God, in one way or the other, they missed the way. It is my prayer that, Father, you are washing us with the blood of Jesus and you are making us all again, all for the glory and the honor of thy name. We thank you and we lift you. In Jesus' name we believe we have prayed. Amen. Tuseme amen. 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 Karibu sana Sheila. Tumpigie makofi.